KASACO TV, we make it happen.
Ujambo na karibu hapa kwenye uwanja wa Save, uwanja ambao unapatikana zone hii ya 14 ambako kuna ile ya show kali kweli kweli. Best loser on the best loser they are playing here. Ni Maendeleo AFD dhidi ya Manyuki wale wa kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi ya Wakongo ambao wanapatikana Nyarugusu kwenye wilaya nzima ya Kasulu, lakini mkoa wa Kigoma tukiwa kwenye Afrika Mashariki. Hii ni Kasaco TV Cup ya pili na mimi ni Captain Eli Milagroso, nipo na Omari. Like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata update ambazo zinajiri hapa kwenye mita bende moja kwa moja ya Kasaco TV. Na kwenye vikosi hivi ambavyo vimepata fursa ya kwanza upande wa timu hii ya AFD Maendeleo ni pamoja na golikipa Hussein, yupo Byamungu, Pampo, Rashid Makambo, Lubunga, Zawadi Z Pro, yupo Amos Daudi, Isaya na Tumaini. Na upande wa timu ya Abe ni pamoja na golikipa Naoza Desa Ismail, lakini vipo pia Ese Pretre, Benton, Joseph Mbonye, Cornelio Egide, Wilson Pogba, Mfariji na Jonathan. Na kwenye bench upande wa timu ya Abe ni pamoja na Sylvester Masa ya Jua na mchezaji Mwange. Karibu sana kwenye mtanange huu ambao unapatikana hapa kwenye zone ya 14, lakini pia upande wa pili ni pamoja na timu ya Jeashe Bilombe watakuwa wanamenyana na Fizira kwenye uwanja wa Baba Juma ambao unapatikana kule kule uwanja ule wa Chipukizi FC. Karibu sana Sefu Stadium, moja kati ya mauwanja ambayo yamebatizwa hii leo mitanange ya kata na shoka kweli kweli. Mechi kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Abe Natari Kabumbu imeanza kuchukua nafasi kubwa. Abe Trua Abe wamelianzisha hatari na anaanza moja kwa moja mbele ya kamera za Kasaco SA. Anafuata Sende Echa Pogba, offside tayari. Ipo offside. Kabumbu imeanza kwa spidi kweli kweli ilivyoanza kwenye line ya kukata uwanja mara mbili, lakini tayari walihamisha vizuri na kujaribu kucheza kabisa, lakini akawa amepewa kabumbu akiwa amejenga banda tayari. Ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo, na golikipa Hussein anamwachia kijana Sharawanza, anakataa Cornelio, andoka na mali ile, anaweka pembeni kumtafuta Jonathan. Jonathan ameingia vizuri, Pogba anaingia, Pogba anaandika Asende cha Pogba akipokea pesa ice cream ya maziwa kutoka kwa jazi nambari 2 Jonathan Abe. Tayari wameanza, mashabiki wameanza kuserebuka moja kwa moja hapa kwenye uwanja wa Save. Anacheza vizuri sana Jonathan akimwachia nafasi Pogba, na wachezaji wa katikati walikuwa bado hawajakaa vizuri. Goli la kwanza wanapata timu ya Manyuki. Manyuki kweli kweli wameanza kuonyesha kwamba wao kazi yao ni kuuma tu. Kaumwa mtu tayari hapa. Abe 1 AFD Maendeleo 0. Wanaanza tayari Makambo kwa Daudi, jaribu kucheza katikati kwa mwalimu Isaya, anafanya block tayari Cornelio anacheza ndivyo sivyo vya Mungu, na tayari itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo AFD.
Yupo chini akichezewa mazambi, amesimama tari Jonathan, mchezaji aliyotoa kila pass. Anaanza Benton, amekea Ejide, jaribu kupiga chenga. Z Pro amekuwa mtata kweli kweli. Ese Z Pro tena anakataa. Ese tena anaweka katikati, returning offside. Alikuwa tayari amejenga banda, jezi nambari 4 mgongoni Mfariji. Itakuwa ni offside ya pili. Anaanza moja kwa moja Rashid anakataa Joseph Z Pro. Ejida anajaribu kutafuta njia lakini amekataa tayari Z, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Maendeleo. Z Pro kwake Lobonga, lakini kacheza ndivyo sivyo, imezama nje tayari na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya cheza ndivyo sivyo Z Pro, na itakuwa ni foul free kick. Achia Joseph anamwaga maji katikati kule, Joseph anaucheza Bampo Daudi Isai Bebe jaribu kuweka kumtafuta Makambo, lakini yuko mbele vizuri. Ese anamlalia vizuri mpaka yupo kwenye mashabiki na kabumbu itakuwa ni goal kick. Golikipa Deza Sumaili ameitachi sasa kwa mara ya kwanza, wakati golikipa Hussein tayari kashaokotea nyavuni. Wanza katikati, jaribu kucheza Ejide kwa Pogba, Fato na Bampo, na moja kwa moja ameutoa nje. Itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya AB3 Maendeleo. AB3 Abei Ese Fariji Ese tena jaribu kupiga chenga Z Pro, ameondoa nje na ni ya kurusha kwa faida ya Abei. Ese Farij Ese tena anaucheza katikati kule, anakataa Rashidi, anacheza Abia Mungu na tayari mali imezama nje. Arusha tena katikati kule, prokushani kati ya Bebe na Daudi na tayari ameucheza nje. Anacheza Ese Lobonga anakataa. Super Isaya jaribu kucheza lakini anaucheza nje Mfariji, na utakuwa ni kurusha kwa faida ya Maendeleo AFD ambao tayari washaloa. Cheza kwa Daudi, cheza katikati vizuri, Isa anaucheza lakini pia Daudi cheza Joseph Pretre, gonga kofi kule, kwa ni mrefu kweli kweli, na golikipa Hussein ameutuliza na kuanza pembeni kwa jezi nambari 70 mgongoni Bampo, cheza kwa Bia Mungu Isaya Mwalimu aweka kofi kumtafuta Ndombolo na ucheza tayari Masud na umezama nje, anarusha kwa Isaya Super, aweka katikati, anakataa Joseph, aucheza tena Joseph Ejida anaweka katikati Mfarij na mkanga vizuri, inamfikia Cornelio, anacheza pembeni lakini anafanya bloku tayari, jezi nambari 3 mgongoni Lobonga, lakini unafuatwa na Mwamba Benton, weka katikati kwa Deza Sumaili na Oza, ana level tu pembeni pale, acheza vizuri Lobonga, lakini anamwekea vizuri Makambo, jaribu kuficha mali ile, anaucheza Joseph Mbonye. Masudi sasa Pretre cheza pembeni vizuri kwa Mfariji, cheza kwa Cornelio, amwekea tena Mfariji Lupaso, anabaki Daudi, weka kofi biliani pale, anakataa Lubunga, anacheza na Z Pro, Rashidi tena jaribu kumwekea Makambo, lakini walikuwa offside na wakachia kabumbu ipite ile. Sumaili Deza offside, alikuwa tayari offside. Ejide na anaanza pembeni kwa Bampo, anamwaga maji katikati kule, yuko mbele Benton na tayari amecheza ndivyo sivyo, kona ile. Anaenda jezi nambari 8 kucheza kona, moja kati ya vijana wa miterezo kweli kweli, Isaya amlisha tayari na amecheza kwa Bebe, anaokoa jahazi. Wilson anacheza kule, Z Pro anakataa Benton. Jonathan anakokota vizuri, Jonathan anakutana na Byamungu na tayari amechukua mali ile, weka katikati na anachukua na mkono mmoja tu Deza Sumaili na tayari ameuanza, anapiga kama hapigi hivi, anakataa Lubunga. Pretre Mfarij Levo katikati kumtafuta Pogba, mzee wa kazi Pogba, mali bado inaishi na ameitoa nje tayari Lubunga. Mwachia Pretre Masudi alikuja katikati kwa Mfariji Masudi Pretre, toka nao nje tayari na itakuwa ni goal kick. Anaanza Hussein kwa Rashid, jaribu kucheza, anafanya block tayari na Zed Pro anaucheza nje. Ese amekea Jonathan, anaucheza tayari Zed Daudi, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Maendeleo. Zed Pro Bebe ficha mali vizuri, anapigwa chenga nje. Ese kwa Jonathan Taudi, Ekia Zaid Bebe anajaribu kuficha mali lakini chezewa ndivyo sivyo na Ese. Mekea vizuri Isaya, cheza katikati kwa Isa, anapoteza mali ile. Wilson ficha mali vizuri, Levo katikati, anapita Pogba, Ejide anamwekea tena Pogba, offside. Ilikuwa tayari offside. Anaanza tayari Hussein kwa Byamungu, cheza kwa Amos Nahoza, cheza kwa Hussein Byamungu na tayari ameucheza nje. Mali ya kurusha kwa faida ya Abey Masudi kwa Mfariji, offside tayari. Tabia Mungu cheza ndivyo sivyo. Pretre anapita nao vizuri, Amos anaukokota, anacheza katikati huku Bebe anashindwa nafasi ya wazi na tayari kabumbu ni goal kick.
Ilikuwa ni pesi ya kuweza labda kujiangalia kwenye kioo na kufanya confirmation ya goal. Ameshinda nafasi ya wazi timu ya Maendeleo. Mshindi wa ile atakutana na timu ya na mshindi kati ya Jashe Bilombe dhidi ya Fizi Raha. Rashid cheza ndivyo sivyo. Wilson amekea Ejide lakini yuko mbele tayari Bampo. Ejide anaucheza, Farij anamwekea vizuri Ejid akanga vizuri, anacheza tena Farij, cheza katikati vizuri kwa Jonathan, poteza mali ile na tayari ameicheza Daudi Makambo, ondoka na kabumbu vizuri Joseph, jaribu kucheza Rashidi anakataa, Makambo tena anaupoteza. Ese cheza vizuri kwa Benton, jaribu kumwekea Pretre lakini imekuwa ndefu kweli kweli. Kunani kati ya refari na onyesha kadi ya njano Masudi Pretre. Na kuliko kuwa ya kurusha itakuwa ni free kick. Aliudaka mpira ule, jezi nambari 12 mgongoni wa timu ya Abeille. Awanza Bya Mungu, cheza Masudi Jonathan jaribu kucheza lakini mali imezama nje tayari. Anarusha Bya Mungu kwake Makambo, tafuta njia Masudi kashakataa. Jonathan cheza kwa Mfarij, naweka katikati kwa Pogba, offside. Namba ashikamali Makambo, Bebe aweka katikati, anakataa Joseph. Miliki kabumbu vizuri kwa utulivu. Joseph jaribu kuweka katikati na anao Chari Hussein ameanza kwa Bampo, za katikati Isaya Bya Mungu anajaribu kucheza Isaya lakini Chari umezama nje. Masud Pretre shikilia mali ile vizuri mkononi, anacheza kwa Jonathan, cheza kwa Mfariji, cheza foul tayari Bampo. Na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya AFD Maendeleo. Aucheza Benton, anacheza Zedi Pro, cheza Bampo, anajaribu kucheza Cornelio Ese na Ejide amepishana na gari la mshahara na tayari kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya AFD Maendeleo. Zedi Pro anarusha kwa Bebe, anaucheza tena Zaid, cheza Joseph Wilson, cheza vizuri tayari Daudi Makambo amekaa vizuri, cheza vizuri sana Pretre anakataa Bebe. Ni mali ya kurusha kwa faida ya Abe Ese, cheza vizuri sana kwa Ejid, aweka katikati pale Jonathan, Anachezewa mazambi tayari na Rashid. Yupo chini akiwa anauguza jeraha mchezaji Jonathan Polo. Pia Mungu Bampo acheza kwa Bia Mungu tena, anapoteza mali ile na hatari, anaishika Cornelio, anamwekea vizuri Ejide, lakini ilikuwa ni zaidi ya mipango ile. Cheza Daudi, na imezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abei. Masudi Fariji kwa Pretre tena, cheza ndivyo sivyo. Joseph aiza katikati kule, cheza vizuri sana Pretre, anakata Daudi, aucheza tayari Cornelio. Timu inaonekana kwa na kiwango chepesi. Bampo anaondoka na Kabumbu Mfariji na amechezewa ndivyo sivyo na Bia Mungu, anasema ungeacha fair, sisi tulikuwa bado tuna umiliki wa Kabumbu. Anacheza Benton katikati kule, anao goalkeeper Hussein, lakini tafsiri inasema alichezewa ndivyo sivyo. Bampo na Pogba. Z Pro mewekea vizuri Amos Naoza, cheza vizuri kwa Bebe, cheza Isa. Z Pro meweka katikati kule, cheza Amos. Isa anacheza lakini anachezewa ndivyo sivyo na Demba Ba Wilson. Anaanza tari kwa Daudi Zedi tena, anamwaga maji katikati kule. Z Pro anaukosa Amos kwenye nafasi, anacheza ndivyo sivyo, refa anasema tusimame twende. Anaucheza tari Masud anasema simama twende. Makambo anacheza ndivyo sivyo na mali ni goal kick, ni corner kick. Ni kona ile. Anasema ni kona ile. Subiri tuone mazungumzo madogo kati ya Kibendera na refari yanasemaje. Ni goal kick. Anasema tena ni kona. Anasimama Amos, anaucheza katikati. Deza Ismaili anapoteza. Makambo anaweka katikati kule, anakataa. Daudi anaucheza katikati kule, kona tena. Ni kona tena ile.
Ni corner again. Ameanza tari. Daudi anacheza katikati. Cheza vizuri sana Ismail. Anacheza Jonathan Isa. Jaribu kupiga chenga Ejide. Ameuchukua na ameweka sifuri kabisa. Jonathan pia Mungu ameucheza nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abe. Ejide. Ese anauchukua. Arusha vizuri kwa Jonathan. Ese tena kwa Jonathan. Weka katikati pale. Anaucheza Zedi Pro. Na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abe. Ejide anapoteza mali ile. Weka katikati vizuri kwa Isaya. Cheza sifuri kabisa Isa Daudi. Jonathan anachukua mali ile. Cheza vizuri sana kwa Mfariji. Tafuta vizuri Jonathan. Ingia katikati. Cheza kwa Pogba. Anachezewa ndivyo sivyo na Bampona, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Maendeleo AFD.
Nini?
Yupo chini Pogba. Amechezewa ndivyo sivyo.
Unaenda kusanya. Utaongea naye baba pia kwa biaka kwa naambia kule jana mwambie takia kumwona magharibi.
Na tayari refa anasema simameni hapa. Amejipanga Demba Ba, lakini pia yupo Joseph Mbonye. Joseph Mbonye anaweka katikati, Mbonye cheza vizuri sana Hussein, anacheza vizuri sana golikipa Hussein, na tayari itakuwa ni corner kick. Super save ya maana ile. Joseph ana macho ya magoli huyu, alikuwa anaweka kunako, lakini golikipa akawa ready kwa ajili ya mapigano zaidi. Ni corner kick na tayari ameenda Pogba. Anacheza katikati Pogba, anaweka Joseph! Joseph! Bao la pili wanaandikisha hapa Abe, kama hawajali hivi, kama mazoezi hivi, kuna timu inaandaliwa. Kuna timu inaandaliwa hivi. Haya ni mazoezi brother, haya ni mazoezi na kuna timu inasubiriwa. Mshindi wa hii leo moja kwa moja atakuwa anasubiri mshindi kati ya JH Bilombe na Fizira wanaoendelea sasa hivi kupambana kwenye uwanja wa Baba Juma. Kikeni bwana. Wamerudishwa tayari uwanjani timu ya Maendeleo. 2-0 sasa kwa faida ya timu ya Abe. Wanaanza tayari. Wanaanza tayari, Joseph anakataa, Rashid ficha mali vizuri, fundi wa kabumbu Felix Isaya weka kwa Amos, jaribu kuondoka Benton, Fanya block Felix sasa kwenye nafasi. Anacheza katikati kule Felix. Anazuia Cesar Thomas na anaucheza Masud. Ejid anamwekea vizuri Masudi. Anaucheza kwa woga. Amewekea tena Masud. Anaucheza kule lakini kacheza ndivyo sivyo. Anaanza Tari Hussein. Cheza Rashidi kwa Isaya. Anacheza vizuri sana kwa Bebe. Amewekea vizuri Amos. Anamwekea Tari Feli, ameingia kwenye box Feli. Ana penalty. Wanapata penalty. Ni penalty. Wanapata penalty timu ya AFD Maendeleo. Aipata penalty. Alimwachia vizuri mchezaji Lampard, alimwachia vizuri sana Pace Felix, lakini Felix akamejaribu kumwaga maji akaucheza kwa mkono, na ile ni a clear penalty. Wanajadili nini pale? Ni penalty ya wazi. Ni a clear penalty. Ni penalty. A clear penalty ya wazi ile. Na baba mwenye nyumba tayari Amos Lusakanya, Mr. Ndombolo, mchezaji Lampard tayari anakikusanya kijiji na kusema naweka hapa. Ni penalty ile. Bwana penalty na tayari anasimama Mr. Ndombolo. Wanajipangia wenyewe sasa timu ya Abei. Sumaili Deza, nini shida? Lazima hesabu mwenyewe. Pale pale alikokuwa anasema Deza Sumail ndiko pale. Bado kuna sintofahamu pale, timu ya Abei hawajaona na bado hawajakubali. Anasema tayari Lampard piga penalty. Lampard anajipanga. Lampard! Kimo! 2-1 sasa. Wenye uwanja huu wa Save wamesawazisha bao moja na ni 2-1 sasa kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Abei. Matokeo ambayo yanawapa matumaini timu ya AFD Maendeleo ya kuona wanaweza 2-1 sasa. Na tayari Pogba Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa matokeo haya ya 2-1 hapa kwenye uwanja wa Save. Mimi ni Lopa Pay Bashi langu nipo na Omi. Like, comment, share na kusubscribe akaunti ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata burudani ambazo zinajiri kila siku, ambayo leo inaitwa Leo kwenye channel nzima ya Kasaco.
Kasaco TV, we make it happen.
Karibu sana, dakika 45 za kipindi cha lala salama hapa kwenye uwanja wa Save kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Abe, na tayari kabumbu imeanza kuchukua nafasi, anacheza ndivyo sivyo Cesar Pogba amewekea vizuri Ejid, aficha mali vizuri vya Mungu na moja kwa moja ameucheza nje. Wanakuja kufanya sabu mbili mfululizo timu ya Abe. Anatoka Demba Ba na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na kijana soft, kijana wa uhakika Sylvester, jezi nambari 10 mgongoni, mzee wa one touch. Lakini pia anatoka Benton Dieudonné na nafasi yake inachukuliwa na Mwange Leonard. Toka Dieudonné Benton na nafasi yake inachukuliwa na Yaho Yaho, jezi nambari 17 mgongoni Leonard Mwange, na hatari kabumbu imeanza. Ejid anapita nao, Ejid anaingia kwenye box, anamwaga maji katikati, anakataa Isai na itakuwa ni kona. Anaenda jezi nambari 10 mgongoni, kabumbu ya kwanza kabisa kugusa mchezaji Sylvester, anaucheza katikati, Sylvester inapita ile, alikuwa anajaribu kubembeleza Cornelio lakini akawa ameukosa mpira na Malika ni goal kick. Nawanza Hussein pembeni kabisa kwa Byamungu, aficha mali vizuri Felix Taudi Feli anafuta njia Daudi, ficha mali vizuri, anamkanga tari, cheza katikati, anakataa Pogba, offside tari. Anaanza Byamungu, ficha mali Bebe, weka katikati vizuri Isaya, mzee wa control, cheza kwa Byamungu. Isaya tena chukua mali Silvester, amwachia Pogba, mwekea tena fundi wa kabumbu Silvester, aucheza tari, cheza Byamungu, anao tayari, acheza katikati kwa Fel na mali mezama nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Abei Masudi, weka katikati pale Silvester fundi wa kabumbu, weka katikati, offside Pogba. Wanza tayari Felix mwekea vizuri Cesar, lakini Joseph tayari ameucheza nje na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Maendeleo. Felix arusha kwa Cesar Thomas, anacheza ndivyo sivyo.
Cornelio Jonathan anamkanga vizuri Zedi Pro, amefika tayari Zedi na amecheza ndivyo sivyo. Jonathan ameanza tayari kwa Amos, anacheza Isaya, Zedi Pro, Bampo, Zedi Pro tena, cheza ndivyo sivyo. Farij cheza vizuri sana Bebe, jaribu kumkanda Daudi, anapoteza. Cornelio cheza Bya Mungu, Ejide anamkanga vizuri na kubali ile, cheza ndivyo sivyo. Bampo anacheza kwa Isaya, Bebe cheza vizuri, Nahoza Amos, Bebe anaondoka na kabumbu, amwachia Cesar Thomas Lampard, anacheza vizuri kwa Cesar Thomas, offside, offside tayari. Alikuwa tayari amejenga banda Cesar Thomas baada ya kupokea pesi yenye macho ambayo yameenda kusini haya, lakini aka amesema naishi kibendera na ameuanza tayari. Naoza Sumail Deza Pogba Sylvester anakataa Bya Mungu, weka katikati Farij Sylvester fundi wa kabumbu Ese Sylvester tena anakataa vizuri Rashid, cheza Ese kumtafuta Ejid, gonga kisigino, anautoa Rashid na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Manyuki hawa. Anaanza chari, cheza Ese, anacheza Feli Bebe, cheza vizuri sana Isaya Daudi, cheza ndivyo sivyo. Daudi tena kwenye nafasi, anamkandia vizuri Bampo, Mekia Cesar Thomas anakataa yahu yahu pia Mungu, cheza Sylvester Fundi, Mekia vizuri Ejid, anacheza kwa Jonathan. Jonathan anacheza kwa Ejide, lakini mali imezama nje. Arusha Rashid Feli anacheza vizuri sana Joseph, anawakaanga wote wenye viti na wajumbe wao wa timu ya Maendeleo. Cheza Sylvester Mwalimu, baba mali nakubali ile, jaribu kuweka katikati, anakuja Hussein na ameshikilia mali ile vizuri. Ameanza tayari kwa Mbapo, cheza pembeni vizuri Amos, cheza kwa Bampo, analevo kumtafuta Bebe lakini amefika tayari. Unaenda wapi brother? Cheza pembeni vizuri kwa Cesar Thomas Cornelio, ulinzi wa kutosha na tayari amecheza. Zedi Pro anakataa mashambulizi. Cornelio anajaribu kuweka pembeni Ejid anacheza ndivyo sivyo Rashidi, na itakuwa ni foul.
Utaenda. Hii pepe.
Anaanza Joseph
Eh.
na kabumbu ni goal kick. Inakutana mipira miwili uwanjani sasa. Anaanza Hussein kwake Byamungu, anacheza vizuri sana Rashid anajaribu kuwakanga, anacheza Byamungu, Feli Daudi anacheza pembeni vizuri kwa Cesar Thomas, anaucheza Bebe, Amechezewa ndivyo sivyo na Yaho Yaho Mwange Leonard. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki ambao wako mbele kwa mabao 2-1. Mabao ya timu ya Abe yakifungwa na mchezaji Asende Echa Pogba, lakini pia bao la pili likifungwa na Joseph Mbonye. Heda moja ya maana kweli kweli. Na Chari Daudi amejipanga kwa nafasi ya kucheza free kick ile. Anajipanga Daud. Daud anamwekea Lampard, ameingia tayari kwenye box. Ficha mali ile, anaucheza tayari mtu wa kazi Cornelio, na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Maendeleo. Isaya Daud cheza tena, Daudi anaucheza katikati kule, anakataa Masudi. Jonathan anamwekea Mwange Yaho Yaho, anagonga kofi, tafuta Pogba, cheza vizuri sana Bya Mungu, cheza kwa Zedi Pro, anaugonga naye kofi, fundi wa kabumbu mbele ya kamera kama anamdanganya hivi, anaondoka na mali ya kurusha sasa kwa faida ya Maendeleo. Anacheza Yaho Yaho Pretre, anacheza vizuri kwa Zedi Pro, weka katikati ya uwanja, amekatika Cornelio, anachezewa ndivyo sivyo na Bebe. Maildeza anakataa upara wa dhahabu, anacheza Cornelio Pia Mungu, cheza katikati vizuri, Masudi Pretre cheza pale, anafanya block tari Isa namweka katikati kule, Joseph amecheza Pretre, sasa ndivyo sivyo, Isaya anaweka katikati kule, Cesar Thomas anao golikipa Deza Ismail.
Tena.
Tusubiri tuone sasa maamuzi ya referee kwenye moja ya kati ya nafasi ambazo ni za wazi kweli kweli. That's a foul.
Ona sasa goalkeeper.
Ni sasa penalty wanapata timu ya AFD Maendeleo baada ya golikipa Sumaili Deza kucheza ndivyo sivyo kumchezea Cesar Thomas, jezi nambari 7, ambaye tayari amepelekwa main hospital kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa ni penalty ya akifunga mzani utakuwa unasoma 2-2 sasa, na penalty kick off itachukua nafasi. Penalty ya pili wanapata timu ya AFD Maendeleo. Amosi sasa anajikaa, Amos anamwangalia Sumaili, Amos! Amos! 2-2 sasa, comeback moja maana, 2-2 sasa, Abe 3-2, AFD 2. Mchezaji Cesar Thomas na wakameweka penalty. Wanaimba sasa timu ya Maendeleo baada ya kukaa kwa kinyonge kwa takriban Dakika zote 90 za mchezo. Sasa wanarudi mchezoni 2-2. 2-2 sasa. Mzani unarudi 2-2 na tari. Kabumbu inaenda wapi?
Gajo piga penalty.
Mpira unatafuta umeenda wapi? Umerudishwa tari uwanjani. Amefungwa penalty zote mbili Sumaili Deza. Na tari ameanza Cornelio. Cheza kwa Masa. Na tari mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya AFD Z Pro. Kuna mchezaji hapa yupo chini. Anatoka Cesar ambaye yupo kwenye matibabu tayari na nafasi yake inachukuliwa na Shaban. Dakika 90 za mchezo zimeisha 2-2 sasa hapa save kati ya AFD Maendeleo dhidi ya Abetra. Penalty kick off sasa. Nafasi sasa, mashabiki walikuwa mara nyingi wanasema wanasubiri tu nafasi moja. Abetra ikifika kwenye hatua ya penalty wanakuwa hawana mazoea zaidi ya kupoteza mchezo, wanayo matumaini makubwa sana na golikipa naoza Sumaili Deza. Sasa ni penalty kick off. Baada ya dakika 90 za mchezo huu wa kata na shoka kweli kweli hapa kwenye uwanja wa Save kutamatika kati ya Abetra na timu ya AFD Maendeleo kwa mabao 2-2, mabao ya timu ya Abetra yote mawili yakisawazishwa hapa kwenye uwanja wa Save, mabao ya Abetra yakifungwa na jezi nambari 15 Pogba, lakini pia akaongeza Joseph Mbonye kusomesha mzani kusoma 2-0, lakini pia comeback ya timu ya Maendeleo imefungwa, imewekwa kambani penalti mbili ambazo wamepata zimewekwa kambani na mchezaji Lampard Ndombolo, anamuita Amos Lusakanya. Na sasa hii hapa hatua ya penalty, nafasi sasa wameanza kufungua kaunti ya mabao timu ya AFD Maendeleo sasa kupitia mchezaji jezi nambari 17 mgongoni Lubunga Ebasomba alimaarufu Bebe. Ni golikipa Sumaili Deza golini, lakini pia nafasi ni kwa mchezaji Lubunga Ebasomba Bebe. Anamwambia Kibendera, sogea huku, umekaa boksi ya mbali wakati unatakiwa kukaa kwenye box ya golikipa. Sumaili Deza anajipanga. Lubunga Bebe. Bebe! Deza Sumail ameanza sasa kazi yake, kazi aliyotumwa na wazee. Wazee wameanza mwitikio sasa. Hii ni kazi ya Sumaili Deza na si mshangao zaidi. Ligi ya Kasaco TV ya kwanza ile ni ligi ya watoto wadogo ambayo tulishuhudia Sumaili Deza akifanya mengi zaidi. Deza Sumail anacheza 7, Sumaili Deza na anaenda sasa jezi nambari 22 Ese kwa nafasi ya kucheza penalty. Penalty ya kwanza wameferi tayari timu ya AFD Maendeleo. Subiri tuone sasa nafasi ya kutafuta bao la kuongoza, anaenda mchezaji jezi nambari 22 Ese.
Ese anarudi nyuma. Ese naye anashindwa. Hussein anasema mimi ni Hussein, naweza kuyajibu mapigo ya mashabiki wa AFD Maendeleo. 0-0, penalti zote mbili, hakuna penalti iliyotikisa nyavu. Golikipa Deza Sumail anaenda kukaa sasa kwenye nyavu.
Shida wanaonyesha mguu kupiga washikaji.
Anaenda sasa Felix, jezi nambari 11 mgongoni, mchezaji wa pili kupiga penalti upande wa FD Maendeleo na mchezaji wa tatu kwenye fesi nzima hii ya penalti.
Hawa washikaji hao wataibuka na kikombe hao.
Deza Sumaili anamwangalia Felix, arudi nyuma. Felix anamuiba vizuri. Felix Rangway anafungua akaunti ya magoli na anasema tulieni. Anaenda sasa Masudi Pretre, jezi nambari 12 mgongoni. Amepigwa wrong way Deza Sumail na mshabiki mmoja wa timu ya Abe ile jana, wakati tukiwa kwenye mazungumzo naye tulikutana Main Hospital, mshabiki Tony Amani Muyengo anaishi D1 pale 5-2, alikuwa anazungumzia ni 5-24, alikuwa anazungumzia kwamba Sumaili Deza akifika kwenye hatua ya penalty lazima wanakuwa wametoka timu pinzani. Anaenda Masudi Pretre, weka goli kule, wanalelewa tu watoto moja moja. Sasa penalty ya pili sasa upande wa Abe na yenyewe imo, anaenda Shaban, jezi nambari 14 mgongoni, mchezaji wa tatu upande wa AFD na mchezaji wa tano wa mchezo. Golikipa Hussein anamwambia tumia akili brother, iwe mali zaidi. Tari ameamua Shabani anarudi nyuma, Emoda anaiba Deza. Shaban anasema nimepiga ya kichwani mimi. Bao 2-1, wakati penalty tatu hizo upande wa timu ya AFD Maendeleo. Anaenda ya Jos ya Jua Ekochi, mchezaji wa tatu upande wa Abe, lakini ni mchezaji wa sita kwenye namba ya upigaji pena hapa uwanjani ya Jos, moja kati ya wachezaji ambao kabumbu inakuwa ni nyepesi zaidi kwao. Tusubiri tumuone kile ambacho amezoea kukifanya akiwa kwenye mchezo. Mashabiki wanalalama ya Jos anajipanga vizuri, golikipa Hussein anamwangalia. Ya Jua cheza vizuri sana. Hey. Huyu ni super magician. Kwake ni vyepesi tu, anawapandisha mashabiki. Anasema tulieni. Anaenda kumpa mkono nahodha wa timu ya Abe Sumaili Deza. Anaenda sasa Isaya Rashid, jezi nambari 8 na moja kati ya wachezaji ambao kabumbu ni kazi kwao. Anapiga kabumbu ya kutosha huyu mchezaji wa 4 upande wa timu ya AFD Maendeleo, lakini pia mchezaji wa 7 kwenye namba ya upigaji pena Isaya. Isaya Sumaili Deza, Sumaili Deza anasema nakata kamba mimi, nakata kamba mimi, nakata kamba mimi, nakata kamba mimi. Huyu ndo Deza brother, moja kati ya magolikipa wenye matumaini zaidi. Ni penalty ya pili anacheza Sumail. Subiri tuone sasa, je, watakuwa ni Abe aiza itakuwa ni AFD Maendeleo? Mchezaji wa 4 na ameshindwa penalty.
Mchezaji sasa Mfariji jezi nambari 4 ameenda sasa kutafuta nafasi ya kuweka mzani uwe sasa ni wa kwao. Akifunga ni mchezaji wa 4 upande wa Abe, lakini mchezaji wa 8 kwenye namba ya upigaji pena. Wameshindwa tayari wawili upande wa timu ya AFD, wakati wawili wamefunga tayari. Anaenda sasa huyu Mfariji, refa anaamua, anajipanga kama Ronaldo, anaficha mguu vizuri, anapumua, anasema napiga pale baba, anarudi nyuma, anaweka Mfariji, bado anabembeleza, anasema dunia ni ya kwangu, weka pale baba, nimesalimu amri ile. Mfariji zinapigwa tu pale za kusema basoshi bale basoshi. Sebeni inagongwa, kuna gongwa kiuno cha aina gani? Walisomea mziki au aiza wapo kwenye bendi fulani ya mkuu wa orkestra ambaye ni Mbokan akishirikiana pamoja na admin Demto. Subiri tuone, ameenda Daud, mchezaji wa mwisho upande wa timu ya Abe, akifunga basi watakuwa wamekata tiketi moja kwa moja. Mchezaji wa 5 Daudi ameenda kupiga penalty, anatumia mguu wa kushoto huyu Daud. Daudi, matokeo ni mabao 3-3, lakini AFD Maendeleo tayari wamepiga penalty zote 5. Mchezaji wa mwisho sasa wa kupiga penalty amepewa hatima sasa, amepewa hatima Sumaili Tesa, penalty mbili ametoa na hatima ni kwake sasa. Amepewa hatima sasa Sumail Deza Sumail amerudi nyuma. Deza Sumail anaenda, Sumaili Deza, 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 wanaserebuka bei, wanaserebuka bei, wanaserebuka bei, wanaserebuka sasa. Abe Football Club, Abe Trois wanapata tiketi moja kwa moja ya kukutana hatua ya robo final na timu ambayo imejikatia tiketi kati ya Jashe Bilom na timu ya Fizira. Hii ni Kasaco TV ya pili. Mimi ni Captain Eli Milagroso, nyuma ya kamera ni Om. Like, comment, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata maudhambi kutoka Kasaco TV. Hii ni show moja ya kibabe brother. Unaweza ukajiuliza hizi kabumbu ambazo zinapigwa hapa ni kabumbu za aina gani? Isa anashuhudia, Isa anashuhudia, Isa anashuhudia, Isa anashuhudia. Mzee wa kushenyenta, Z Pro anashangaa, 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 Z Pro anashangaa. Hii ni Abe sasa brother. Hii ni Abe sasa brother. Wanaimba mbele ya kamera za Kasaco. Wanaimba mbele ya kamera za Kasaco. Inapigwa kiwelewele sasa hii. Hii ni Kasaco TV ya pili. Mimi ni Captain El Milagroso. Omi nyuma ya kamera. Like, comment, share na kusubscribe account ya Kasaco TV kwa ajili ya kupata mautambwi. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.